Ambayo kwa ujumla wake inalenga kujenga jamii yenye nguvu na afya bora, hasa kwa magonjwa yasiyoambukiza. Inawakutanisha wanafunzi na wadau ambao itawahamasisha wasome kwa bidii na pia itawasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum na akina mama wapate elimu bora. Napenda mtambue, riadha ina nguvu kubwa katika kuunganisha watu. Pia riadha ni mchezo unaohitaji kujitolea na uvumilivu. Aidha, Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Michezo ya mwaka 1995 miongoni mwa malengo yake makubwa ni pamoja na kuhamasisha wananchi kushiriki michezo na mazoezi ya viungo vya mwili ili kuimarisha afya zao. Ninapohitimisha hotuba hii, naomba kurejesha shukrani zangu za dhati kwako Mtendaji Mkuu Profesa William Pallangyo kwa kujitolea kwako pasipo kuyumba katika michezo, hasa mchezo wa riadha. Kipekee kabisa ninajivunia sana kuona kuwa uzinduzi huu unafanyika kwenye eneo langu la Temeke. Hivyo napenda mtambue tukio la leo ni mwanzo wa safari yetu ya tarehe 26 Oktoba. Hivyo ninawatakia maandalizi mema. Mimi nina imani uzinduzi huu umetoa chachu kwenye tasnia ya riadha.
Ni maneno matatu ambayo ni run, inspire and support, na inahamasisha sio tu kushiriki katika ushindani wa mbio na kuibua vipaji vya wanachuo, bali pia kujenga jamii yenye nguvu na afya. Labda nieleze kwa ufupi tu kwa nini tumetumia haya maneno matatu. Run, tuna maana kwamba wanafunzi watashiriki kwenye mbio ili kuweza kujenga jamii yenye nguvu na kuibua vipaji, lakini pia kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases. Kwenye kuinspire tunategemea kuwakutanisha wanafunzi na wadau mbalimbali ili waweze kuhamasika kusoma kwa bidii, lakini pia kuwapa miongozo mbalimbali ya maisha ya baadaye kwa maana ya career development and mentorship. Mfano mzuri ni leo tutapata fursa ya kumsikia mkuu wa wilaya, atakuwa na neno la kuongea kwa ajili ya wanafunzi wetu. Natambua kuwa wanafunzi wetu ambao ni wengi zaidi ya 10,000 walioko hapa wako kwenye mitihani, lakini haya yote tunayoongea yatakuwa yamerekodiwa kwenye social media na watapata muda pia wa kuyasikia. Nilitamani wawepo, lakini matukio mawili yameenda kwa pamoja. Swala jingine ni masuala ya kijamii na maendeleo na siasa ambayo tunatamani pia mgeni rasmi aweze kuongea kidogo. Swala la mwisho kwenye mbio zetu ni swala la support, ambapo tunategemea kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum ya kifedha na kina mama vijana, yani young mothers wanaosoma hapa TIA. Kadhalika, kupitia mbio hizi tutahamasisha jamii kushiriki katika chaguzi mbalimbali zinazotegemewa kufanyika hapa nchini, tukianza na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu wa 2024, lakini kadhalika mwakani tuna uchaguzi mkuu wa rais na wabunge, na hii ni sehemu pia ya kuweza kuhamasisha vijana kushiriki kwenye chaguzi na mambo ya siasa na maendeleo, ambayo kimahesabu tumeona jinsi ambavyo rate ya vijana wetu kwenye kupiga kura imepungua sana.